Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji, mambo ni mazuri. Tumesema hapa tuko na miamba hii. Katika vitu ambavyo unataka kufahamu kwamba jeshi la polisi sio udaktari wao tu, yani maana mpaka malezi ya kiroho wanayo. Maanake ni madaktari ambao wanatibu. Umesikia vitu hivi, ni hadithi ambazo kwa mtu alokaa darasani kizembe kizembe hawezi kushika vitu kama hivi. Ama sio Sheikh Ndoro? Niko na mwamba hapa na hasa aweze kujitambulisha na aweze kutupa walau mawili matatu, na tumesikia hapa chuma kimekaa Sudani huko. Maanake lugha ziko hapa, mantiki ziko hapa, lakini ufasaha wa kumjenga mtu kuelekea katika malezi bora anayo. Karibu sana habibi.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Desderi Kamugisha Rugimbana, ni cheo changu ni Assistant Commissioner wa polisi na ni mkuu wa polisi wa wilaya ya Kondoa. Ya, nashukuru sana Babu Salaam kwa kutualika kuja kuongea kidogo, nafikiri haya yataenda mbali. Ya, wenzangu wameongea saa Feruzi, nafikiri tumesikia mengi lakini tulivyokuzwa mpaka hapa tulipo, kuna mambo mengi sana yamefanyika. Kuna mambo mengi sana yamefanyika, ikiwemo kubwa sana la malezi ya watoto. Na hapo ndo tunapopata shida kubwa sana. Wazazi na wasii kupitia kipindi hiki ni wasii wazazi tusikimbizane sana na maisha tukawaacha watoto wanakosa pa kukimbilia kuongea. Dunia imekuwa na changamoto kubwa sana sasa hivi. Ya, kwa hiyo ni wasii tu tusitoke ile majogoo alafu tukarudi lala salama. Watoto wanakosa sehemu ya kuongelea, wana wazazi wao, lakini kuna mambo yanayowasibu. Tuwakaribishe karibu watoto, tuongee nao yale yanayowasibu tuweze kutatua. Kwanza tuyajue, alafu tuone njia sahihi ambazo za kutatua. Sisi polisi tuko huko na ameongea, tunazuia kwanza, na hii ni sehemu mojawapo ya kuzuia. Kwa hiyo tusiseme tu kwamba watoto wao tuwapeleke tu shule, walimu wao ndio watahangaika nao. Hapana, ndio taifa letu hilo, na ndio hapo kuliko kuwa na changamoto kubwa sana. Kwa wakati tunazuia uhalifu Shendo na Sherama hapa, tuangalie sana msingi kule chini kule kunafanyika kitu gani kwa vijana wetu, wanakumbwa na masaibu gani? Ya, kwa hiyo tukishadhibiti vizuri kule, nafikiri mambo yetu yatakwenda vizuri. Watoto wanaingia kwenye mambo ya ajabu pasi na kujua, wao hawezi kujua mbaya yupi mzuri yupi. Kwa sababu mlivyotuambia kwamba tunaamrisha mema na tunazuia mabaya, ni hivyo hivyo tunavyokwenda. Na naomba sana wanajamii yetu ya Kondoa tushirikiane na polisi. Polisi tupo muda wote kwa ajili ya kushirikiana nasi. Maofisa nilioambatana nao hapa wanakasirishwa sana na uhalifu sana sana, hasa unaowakumba watoto wetu hawa. Lakini tusiwe tayari kwenda kumalizia kesi kule chini, hazijafika huku kwetu. Tunayo changamoto hiyo. Ya, tunayo changamoto ya tukio linatokea linamdhuru mtoto kisaikolojia. Tunaenda kulimalizia kule chini. Hapana, tusifanye hivyo. Tukifanya hivyo hatutatibu, na haya matukio yatakuwa yanaendelea. Tutasema kwamba bwana huyu alifanya hivi afa akafanya hivi, basi hata mimi nifanye. Kwa hiyo usipokuwepo ni mkono wa sheria itakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ni shauri tu kwamba tuangalie sana katika eneo hilo. Lakini swala jingine ni swala la maadili ya vijana wetu. Ya elimu ni muhimu sana. Elimu ya dini ni muhimu sana, kwa sababu ndo hapo ambapo yale makatazo binadamu tumeumbwa kujua kwamba kipi kibaya, kipi kizuri, lakini adhabu yake pale utakapokuwa umefanya baya ni ipi? Maana anasema kwamba adhabu inakuja, adhabu ya Mwenyezi Mungu ni upanga wa moto, au sio? Kwa hiyo tuwafundishe vijana wetu wajue elimu ya dini, ambapo ndo hayo hayo malezi atakayotusaidia kuwashepa vijana wetu. Sisi hapa tulipo na afya zetu hizi, kama nilivyosema, wazee wetu wamefanya mambo mengi sana. Wamefanya mambo mengi sana. Sasa na sisi ambao sisi tulikuwa tukua watoto, sasa hivi tunalea, na sisi tusiache. Lakini swala jingine ni swala la uhalifu katika jamii yetu. Uhalifu hauna mipaka na uhalifu haulipi. Haulipi. Kondoa yetu hii imejaliwa kupata ardhi nzuri yenye rutuba. Tunaona wazee wetu wanajishughulisha kulima kilimo cha chakula na biashara.
Sasa na wa vijana wetu hawa nao waende kule wakalime, wasifanye kusema wanasubiri tu mzee amefanyaje, ameshavuna sasa ameweka nyumbani, wao wanakuja anapitia, kwa sababu yeye amejiingiza katika matumizi makubwa sana ya madawa ya kulevya, lakini unywaji wa pombe uliopitiliza mpaka wanakuwa wadhaifu. Wanakuwa wadhaifu vijana wetu, wanakuwa wadhaifu kiasi kwamba hawezi kufanya shughuli za uzalishaji mali. Baada yake sasa anaenda kulopoa pale. Lakini ameongea Shendoro hapa kwamba kuchukia kitu ni udhaifu. Tusipofanya lazima tufanye, yani lazima tufanye kwa kukemea, lakini na kwa kuadhibu. Na kwa kuadhibu. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwamba hizi kazi ziweze kwenda, lakini jamii yetu hii tuijenge katika misingi ambayo iliyo bora. Sawa? Kwa sababu hawa ndio tegemezi, sisi ndio tegemezi la taifa hili. Ndio nguvu kazi ya taifa hili kuhakikisha kwamba tunazalisha ili tuweze kwenda mbele. Lakini nafikiri wapo maofisa kama sisi wanaotoka huku, lakini tuwe na uchu wa kuonyesha kwamba tumezalisha maofisa wengine kama OCD, kama mimi hapa nimesema, aenda akahudumu sehemu nyingine. Tutoe maprofesa, tutoe mainjinia, tutoe madaktari, inawezekana. Tutoe walimu waende, iwe ni hivyo. Na tuoneane wivu wa kimaendeleo kwa huyu kafanya hivi, isiwe ni majungu sasa. Hapana, amefanyaje? Hayo makundi yakuwe. Kisha kuwa hivyo basi mambo yanaenda vizuri. Yanaenda vizuri sana. Lakini nishauri kitu kingine, tunafanya kazi za usalama barabarani sisi kama polisi. Usalama barabarani ni sehemu moja wapo ya uhalifu wa barabarani, ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Ya sasa tunapokuwa tunafanya hizo operations za kukamata pikipiki, magari, baiskeli ikiwezekana, maguta, waswaga mifugo, vile vyombo sio vya kwetu sisi polisi. Vile vyombo ni vya hao wananchi tunaowakamata. Lakini tunakamata kwa ajili ya kuwapa elimu, lakini pia na kuwaadhibu kidogo ili waweze kujua kwamba hiki ninachokifanya sio sahihi, sio kitu kizuri. Kwa hiyo lazima tufate ule utaratibu, twende sawa, twende tu vizuri, kwamba kwa sababu vyombo vya moto vipo na vinatumika kwa mujibu wa sheria zake zilizoundwa. Kwa hiyo vijana wetu wasipate tu pikipiki akaanza kukimbizana, anaenda anagonga mtu, anamuumiza au anamuua, au yeye mwenyewe anakuwa kilema wa kudumu, au sio? Kwa hiyo tunakuta taifa inapoteza nguvu kazi kwa ajili ya kuitumikia. Kwa hiyo mimi niwaalike tu, na lakini nishukuru tena kwamba mnapopata nafasi basi tuendelee kushirikiana, kazi zetu ziweze kwenda. Nirudie tena kwamba sisi polisi tupo kwa ajili ya kushirikiana, lakini kwetu sisi hapa kubwa sana, kubwa mno. Aliwahi kusema kiongozi mmoja akasema, akili ya kuambia changanya na ya kwako. Sasa kuna watu wanakuja kuwashawishi vijana wetu tujiingize katika mambo yasiyofaa, kwenda kufanya vurugu, kuharibu mali za watu. Kwa maana hiyo katika kazi hizo amani inatoweka. Sasa bila amani na usalama hatutafanya kitu chochote. Hamna kitakachofanyika. Hakutakuwa na mkusanyiko kama hivi tulivyo hapa, tunakaa tunaongea, tunaelimisha jamii. Hakutakuwa watu kutoka kwenda kuzalisha mali. Hakutakuwa na kitu chochote. Hata ile kwenda kuabudu siku ya Ijumaa au siku ya Jumamosi na Jumapili haitakuwepo. Utakuwa unaswalia tu nyumbani. Lakini vitabu vinasema kwamba wakusanyikapo wawili watatu, mimi nipo katikati yao, ambayo ni Mwenyezi Mungu huyo. Sawa. Kwa hiyo tunatakiwa tuilinde sana amani. Waswahili wanasema kwamba sumu huwa haijaribiwi kwa kula, kwa kuonjwa. Sasa hivyo hivyo ikikatika hapa, katika tu amani ikatoweka, basi.
Ni ujumbe ambao kwa kweli wana Tanzania popote mlipo mnatakiwa mchukue haya malezi ambayo alieleza ndugu yetu Sheikh.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji.
Niweze kumalizia kidogo hapa mheshimiwa, hasa katika tumeona kwamba jitihada zenu hasa mnawaendea jamii Mnawafuata watu walipo. Kama huku mlipotoka, mmetoka Kondoa mjini, mmekuja vijijini huku Chemchemu huku ambako kuna mkusanyiko wa watu. Kuna watu wanakimbia watu, yani kuna watu wanakimbia maafisa ama maaskari. Ukisikia polisi tu mzee, ile vumbi toka liliona hapo. Nyinyi mmepata ujasiri vipi ama mnawaambia vipi hasa kwenye elimu mafungamano baina ya serikali na wananchi wao?
Nakushukuru sana. Wananchi hawa ndo sisi tunaowahudumia, kwa maana kwamba sisi ndo waajiriwa wao. Kwa hiyo tukiona mtu anakimbia, bila shaka anajua kwamba yeye ni mhalifu kabisa, matendo yake hayaendani na sisi tunachokitaka, lakini bado tuna nafasi ya kumbadilisha yule. Sawa? Yesu Kristu alisema kwamba mimi sikuja siwaendee wale walio kamilifu ila wenye dhambi. Sawa? Sasa sisi katika eneo letu ambalo tunayofanya kazi, kwa maana kwamba kuzuia uhalifu, kisha muona mtu anakukimbia, unamuita ukipata nafasi, kama hivi tunavyopitia katika mihadhara kama hii, kuambia kwamba wananchi, labda mtu anaweza akawa ameambiwa kwamba polisi ni wabaya, tunaye akalichukua, lakini ni wabaya kwa watu wapi? Kwa sababu inakoishia haki ya mtu mmoja na inakoanzia haki ya mtu mwingine, au sio? Kwa hiyo sisi tupo, wananchi wasiogope, wasituogope, tunafanya kazi nao. Na huku huku kwa wananchi katika jamii ndo waliko wahalifu ambao tunatakiwa tuwabadilishe. Kwa hiyo niseme tu kwamba watu wasione kwamba polisi sio kimbilio, sisi ni kimbilio tena sana tu. Waje kama kuna changamoto zinazowakumba za kihalifu, waje watuambie. Lakini inawezekana ikawepo matishio ambayo kwanza sio uhalifu, lakini kadiri ili tukio linavyokwenda ikaenda kupelekea kwenda kufanya uhalifu. Nayo sisi tunapokea, tunaongea, tunatafuta watu wengine. Kwa mfano, ikitokea nikaja hapa Chemchem nikaambiwa kwamba jamani, tumelima mazao yetu hapa alizeti, lakini kuna wadudu warukao wamevamia mashamba yetu, hatuna sehemu ya kwenda. Kwa mfano nasema, sio kwamba ametokea, lakini mimi namjua afisa kilimo ambaye anaweza akawaletea madawa watu kuja kufanyaje, kwa sababu yale mazao yasipokomaa vizuri yakastawi, tunakuja hatutavuna kitu, njaa inapiga. Njaa ikishakuja tayari watu wanaanza kuibiana mazao, sio? Kwa hiyo uhalifu unapanda. Kwa hiyo unaona vitu kama hivyo ni vitu ambavyo unaona kwa ukiangalia tu kwa sura kwanza sio kazi ya polisi. Lakini unapolichukulia kwa ukapata sura pana, unaona kwamba hiki kitu ndani ya muda mfupi au mrefu itakuja kutusababishia uhalifu. Kwa hiyo tunakwenda huko. Kwa hiyo sisi tupo, tutawavua watu hawa kuhakikisha kwamba wananchi wetu wote wanakuwa katika ngazi ambayo inakubalika katika jamii yetu.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, unaweza kufikia tamati sasa baada kuwa tumepata elimu kubwa, elimu ambayo kila mmoja katika yale ambayo aliyosikia anaweza kuyafanyia kazi. Huwezi kuwa bora kama hujapitia changamoto, na mahali pa kujirekebisha ni mahali pa changamoto, kwamba mahali ambako ni salama zaidi ni pale ambako unapoambiwa suala la kuweka uwezo kwako uliokuwa bora, na kijana bora ni kusikiliza maamkizi ama yale ambayo unaelekezwa na viongozi wako. Na askari tumesikia hapa viongozi wetu wa polisi hawa, wao sio maadui kwa wananchi, isipokuwa wao ni marafiki kwa wananchi. Kama unamkimbia askari, maana yake utakuwa na matatizo yako mwenyewe binafsi. Jirekebishe hicho kipande. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Chumba bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.